By the goodness of the Lord. May the Lord bless you. You are blessed of the Lord. I thank God for what I can see and what I am witnessing in a spiritual realm. Because I am witnessing great things God is doing upon the life of his people. This 2025. This year is a special year. The year you are going to make history. There will be historic outcome because the grace of God will locate you. The grace of God is going to locate us.
Hallelujah.
And our life will never be the same again. In the name of Jesus Christ. Dear ones, I am seeing great things happening upon our lives. They are things that we have never seen in all our lives. Things that we have never experienced, we are going to experience this year. Great and mighty things in the name of Jesus Christ. May the Lord bless you, dear ones. You are blessed of the Lord. Amen. Nashukuru Mungu sana. Naenda kuongezea neno la asubuhi, the grace of recovery. Ni kwa sababu Mungu ndiye amekuwa akinionyesha hivyo mwaka huu. Kwa hivyo ni neno la wakati na ni neno ambalo linatubeba sisi ambao tumeishi miaka mingi tukimngojea Bwana. Maana ni mwaka Mungu anatutembelea na njia tofauti na njia ajabu. Hatuchukui mwaka huu hivi hivi. Ni mwaka una mazao mengi. Na ndiposa Mungu akajifunua kwetu. Wakati tulipokuwa tunaanza mwaka huu wa 2025, Mungu akanena nasi ya kwamba it is a year of God's grace and divine goodness. Ni mwaka ambao una neema mingi. Ni mwaka ambao Mungu ataonyesha uzuri wa kiungu katika maishani mwetu. Kwa wale ambao wamekuwa wakimngoja. Neno la asubuhi lilikuwa Daudi akaweza kukuta watu wamechukuliwa mateka. Na alipoingia kule pamoja na wale wanaume akakuta hakuna wanawake, mabibi wamechukuliwa na watoto wamechukuliwa na vitu vyote. Bwana apewe sifa. Maandiko yanasema Daudi akalia sana katika Samueli wa kwanza 30. Akalia sana mpaka akakosa nguvu. Lakini Mungu akamtia moyo. Haleluya. Mungu akamtia moyo wa kuendelea, akampa neema. Haleluya. Akapata neema. Mungu akauliza Mungu, niende, I pursue them. He inquired kwa Mungu, Mungu akamwambia, you pursue them and you overtake them and you will recover. And that is what God is doing to us this new year.
Amen.
We are recovering. We are recovering. We are recovering. What the enemy has stolen for many years, we are recovering in the name of Jesus Christ.
Amen.
Hallelujah. Ni mwaka una mavuno mengi. Kama vile Biblia inavyosema, dhimu ya mwaka huu, Psalms 65 verse 11 to 13. Hallelujah. You crown the year With your goodness and your path drip with abundance. And that is what the Lord is doing. That is what the Lord is doing. That is what the Lord is doing. The grace of God is locating us. The grace of God is elevating us to another standard for the glory and the honor of the holy name of our God. In the name of Jesus Christ. Dear ones, this is not a joke. Tumeona mizaha mingi, lakini hakuna mzaha. Mungu amenena. Sasa ni juu yako kuketi kwenye mapito hayo, kwa maana yanadodoza unono. Kulingana na Psalm 65 verse 11, yanadodoza unono hayale mapito kwa jina la Yesu. Usikubali kuchezewa na imani na wokovu wako, maana ni mwaka wa mavuno kwa jina la Yesu. Huyu msichana ni mzuri sana, nisalimie. Ulikuwa na memory, umeikumbusha, umeikumbuka saa hii? Hebu inene in Jesus name. Kama umeikumbuka, ulikuwa unaenda wapi? Ulikuwa unaenda huko, lakini nitakupa nafasi. Bwana asifiwe sana. Huyu ni msichana wa baraka sana. Enda uikumbuke, nitakupa nafasi ya kusema hiyo memory verse. Bwana asifiwe. Precious, Precious ni mtu wa maana sana. Anakaa kama hiyo jina lake Precious. Tumpigie Precious, Precious makofi mazuri ya shangwe. Shangwe. Bwana asifiwe. Ujue hiyo memory yako, memory verse, Precious. Saa hiyo unaikumbuka? Poem, hebu sema.
Praise God. Praise God. Praise God again. My name is Precious and I'm born again. And I have a point. I will act in such a way that I will be proud of myself and others will be proud of me too. I came to church to pray, and I will pray and I will have a good day. Thank you.
Makofi kwa shangwe kwa Precious. Bwana akubariki sana. Amen. Tumpigie makofi mazuri. Tupigie Yesu makofi mazuri ya shangwe. Tufungue kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 10 na tusomewe. In the book of First Corinthians chapter number 15 verse number 10.
Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 10. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami.
Rudia tena.
Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami.
Hallelujah.
Amen.
Bwana aibariki neno lake.
Amen.
But by the grace of God I am what I am. And his grace which was bestowed upon me was not in vain. But I labored more abundantly than they all. Yet not I, but the grace of God which was with me. Neno la Kiswahili tumesomewa Kiswahili. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake ilivyo kwangu ilikuwa sio bure. Neema yake iliyo kwangu ilikuwa sio bure, bali nilizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala sio mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Bwana aibariki neno lake. Neno la asubuhi na neno la siku ya leo ni grace, grace of recovery. Bwana apewe sifa. Grace of recovery. Hallelujah. Maana tutarecover miaka ambayo ililiwa na nzige, mwaka ililiwa na madumandu na tunutu, tunaenda kurecover in the name of Jesus, kwa sababu kutakuwa na restoration, maana kuna neema ya Mungu. Huyu mnenaji na huyu ambaye ananena neno hili ni mtumishi wa Mungu aliyojawa na Roho Mtakatifu, anaitwa Mtume Paulo. Yeye miaka yake, maandiko yanasema alikuwa mtu ambaye alikuwa ni Farisayo. Haleluya. Alikuwa ni Farisayo. Huyu mtu ukitaka kumjua vizuri utamjua kama Farisayo. Ukisoma kitabu cha Filipi 3 mstari wa 5 utapata kuelewa huyu mtu alikuwa mtu Farisayo kabisa. Maisha yake mingi yalikuwa yamepotelea katika hali ya udini. Bwana atuhurumie. Haleluya. Kama jinsi maisha yako yamepotelea na mambo mengi na maisha na miaka imesonga sana. Bwana atuhurumie sana. Tusomewe hiyo Wafilipi 3 mstari wa 5
Filipi 3 mstari wa 5.
ndio upate kuelewa.
Nalitahiriwa siku ya 8,
Alitahiriwa siku ya 8.
ni mtu wa taifa la Israeli,
Yeye alikuwa mtu wa taifa ya Israeli.
wa kabila la Benyamini,
Yeye alikuwa wa kabila la Benjamini.
Mwibrania wa Waibrania.
Yeye alikuwa Mwibrania wa Ibrania.
Kwa habari ya kushika Torati
Kwa habari ya kushika Torati,
ni Farisayo.
alikuwa Mfarisayo.
Kwa habari ya juhudi,
Kwa habari ya juhudi,
mwenye kuliudhi kanisa.
alikuwa yule Farisayo kabisa mwenye kuliudhi kanisa.
Kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria sikuwa na hatia.
Kwa habari ya haki ipatikanao kwa sheria hakuwa na hatia. Bwana apewe sifa. Huyu mtu kwa kushika sheria za Farisayo alikuwa Farisayo kabisa. Na unajua wale Mafarisayo vile walikuwa watu, Yesu aliwakemea akawaambia, nyinyi ni wanafiki. Bwana apewe sifa. Nyinyi mnasafisha kikombe wapi? Na juu mnabakisha wapi? Ndani. Haleluya. Maana hiyo ni hypocrisy. Wao ni kama kaburi ambayo inasementiwa wapi? Ni safi, hata unaweza kutabasamu, lakini ukichipua kule ndani ni mifupa na mizoga. Huroborodo. Wapendwa, huyu mtu alishika huyo ufarisayo, alikuwa Mwibrania wa Waibrania. Kwa kushika sheria alikuwa hana hatia, kwa sababu katika juhudi zilu yake ilikuwa kupersecute the church. Na siku moja akachukua barua kutoka kwa kuhani ili aende Dameski, kule Damascus, ili aweze kushika wale watu wako kwenye masinagogi ili awapeleke kule Yerusalemu. Lakini alipokuwa njiani, Saul akaona mwanga ukitoka mbinguni. Maandiko yanasema mwanga huo ulipotokea akaanguka, maana hangestahimili yule mwanga. Maana ilitokea miaka, na Na Mungu anaangalia miaka. Na Mungu hufanya kazi na wakati na nyakati. God works with seasons and times. He controls seasons and times. Blessed be the name of the Lord. So season usiangalie hivi hivi. Majira yanapotokea, matukio unayangalia. Bwana apewe sifa. Maana kuna mwaka una neema. Kulitokea mwaka moja wa neema. Paulo katika zile juhudi zake za kutesa kanisa, maandiko nasema akaenda kwenye kuhani mkubwa akamwambia, nataka unipe barua niende kule Damascus, ili ni wale ambao nitakutana hata na wao njiani niweze kuwashika na kuwaleta hapa Yerusalemu, kwa sababu walikuwa Farisayo. Bwana atuhurumie. Haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba alipokuwa kule akitembea njiani, hakufika Damascus, akapata mwangaza mkubwa sana. Kulitokea mwaka isiyo kama ile ingine, akawa na historic outcome. Kama vile ninavyowaambia, kuna historic outcome this year kwa wale ambao wanampenda Mungu, kuna neema inawabeba kwa jina la Yesu Kristo. Watainua kiwango, watainua kiwango in Jesus name. Hallelujah. Amen. Neema ikatokea. Hakuwa amejitayarisha, alikuwa kwenye shughuli zake za kawaida. Haleluya. Hakujua kile kiko njiani. Bwana atuhurumie sana. Lakini maandiko yanasema mwaka huo na siku hiyo ikawa kama si siku zile zingine, kukawa na neema, kukawa na mwanga, mwanga mkubwa sana. Alipokuwa njiani akienda kushika Wakristo awapeleke Yerusalemu, wakaumizwe na wakauawe, mwanga ukatokea mkubwa sana. Hangestahimili yule mwanga, akashangaa, akaanguka chini. Bwana atuhurumie. Bwana apewe sifa. Hayo maneno utaenda kusoma kwa sababu ya muda. 1 Corinthians chapter 9. Wakorintho wa kwanza 9 utapata kuona hiyo maneno. Maandiko yanasema ya kwamba akasikia sauti ambayo hakuwa amesikia siku ingine. Haleluya. Ikanena naye, uimaikontara baeto lavarakara maikontaya abarai iyaravarakara maikontara naya ele boroborodon. Hiyo sauti ikawa kubwa sana kwake, maana alikuwa chini. Bwana apewe sifa. Sauti ilikuwa na nguvu sana. Haleluya. Katika mwaka huo neema ya Mungu ikashuka. Bwana apewe sifa. Ikamlalisha chini pale ili Mungu aweze kumuinua na hiyo imani, neema iweze kumbeba katika kiwango kingine, aweze kurecover miaka yake ya utumishi. Mungu amhurumie, amweke katika kiwango ingine kwa jina la Yesu Kristo. Wapendwa, jioni ya leo, labda umepoteza maisha yako, unauliza nitarecover lini? Kazi yangu imekaa kudidimia miaka mingi, uchumi vile ulivyo sielewi, lakini naendelea kuumia. Lakini nataka kukuambia jioni ya leo, mbingu haijapunguka, ina kila kitu tunahitaji, maana Mungu yuko pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema huyu Paulo akiwa kule chini, haleluya, Bwana apewe sifa, akasikia sauti ikisema, Sauli, Sauli, why are you persecuting me? Sauli, Sauli, kwa nini umeniudhi? Unaniudhi. Akauliza, wewe ni nani? Siyo sauti ikanena, mimi ni Bwana. Haleluya, unayeudhi. Bwana apewe sifa. Maandiko yanasema akaambiwa sasa, inuka uende, utakuta Inakupasa ufanyike. Bwana apewe sifa. Ndipo alienda kwa Anania. Ni mambo ambayo inafuata hapo, sina muda wa kuelezea. Anania, Mungu alikuwa amemujulisha kuna mtu anakuja kwako ili umwekelee mkono. Bwana apewe sifa. Maandiko yanasema Anania alikuwa amekataa, maana alikuwa amesema huyu ni mtu ametesa kanisa sana. Yesu akamwambia huyu nimemfanya kuwa a special instrument to carry my name to the nations, to the Gentiles. Nitasababisha yeye ateseke kwa ajili ya jina langu. Bwana apewe sifa. Hapo ni Yesu anazungumza. Anasema wewe Anania, usikatae kumuinua mtu huyu, usikatae kumuombea, usione kama msaliti sasa. Sasa mimi nitamuinua huyu mtu, nitamfanya kuwa chombo, an instrument to carry my name to the Gentiles. Na nitafanya ateseke na ateswe kwa ajili ya jina langu. So hapa sio Paulo, ni Mungu anammold huyu mtu. Ni neema ya Mungu itammold mpaka akuwe kitu kile ambacho Mungu anataka kutumia na aweze kukiinua kwa ajili ya mataifa, akiinue juu na akiinue juu, mataifa wamuone, wamtukuze Mungu. Ndiposa Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho wa pili 12, Wakorintho wa pili 12 inasema, namjua mtu mmoja, sijui alikuwa katika roho, sijui, lakini alinyakuliwa mpaka mbingu ya kwanza, mpaka ya pili na ya tatu, na akaanza kunena lugha zisizonenwa na mwanadamu. Maandiko hayo yamenena katika kitabu cha Wakorintho wa pili 12 ya kwamba namjua mtu mmoja ambaye alikuwa katika roho, sijui. Bwana apewe sifa. Nani sijui, lakini alinyakuliwa katika roho akafika mbingu ya tatu na akaanza kunena lugha isiyonenwa na mwanadamu. Bwana apewe sifa. Katika theolojia inasema ya kwamba hakuna mtu angekuwa apostol wakati huo kama hajakuwa na Yesu. Na Paulo alisema nilikuwa na Yesu, alikuwa na teso na wale wengine. Ni kwa sababu wakati ule aliangushwa pale chini alienda sana. Bwana apewe sifa. Aliweza kuenda sana, haleluya, mpaka akaenda mbingu ya tatu na akaanza kunena lugha isiyonenwa na wanadamu. Maandiko inasema katika Wakorintho wa pili 12, ili asijiinue kwa sababu alienda juu sana, Mungu alimpa miiba ili asiwe anajitukuza. Hiyo mwamba ni mjumbe, hiyo mwiba ni mjumbe wa shetani, ili awe akimchoma, kumchoma, kumtorment. Yeah, na aliomba Mungu mara tatu amuondolee ule mwiba, lakini Mungu akakataa, akamwambia neema yangu inakutosha, maana katika upungufu ndivyo ninainuliwa, kwa jina la Yesu Kristo. Wapendwa, wanataka kusema nini siku ya leo? Haleluya. Nataka kusema nini siku ya leo? Ya kwamba huyu mtu aliinuliwa sana, neema ya Mungu ilimbeba sana. Haleluya. Wakati alianguka pale chini, wakati alipoenda kuombewa, kuna vitu vilianguka kutoka kwenye macho yake. Kama nini? Kama steak maganda kama steak zikaanguka. Mwana Mungu alikuwa mnenelea na amembeba sana. Bwana apewe sifa. Ili asijiinue, Mungu aliweza neema yake immold. Na ndivyo mtumishi wa Mungu Isaac alikuwa anasema siku ya Jumapili, the grace of perseverance. Haleluya. Maana astahimili ile mwiba. Maandiko inasema ili asijiinue sana, maana Mungu alimuinua sana mpaka mbingu ya tatu. Maana hungekuwa apostle kama hujakuwa na Yesu. Hata wakati alipokuja akajiita apostle, watu walikuwa wanamkataa. Wale akina Peter na wale Wengine walikuwa wanamkataa, na akisema nilikuwa na Yesu, walikuwa wanakataa kwa sababu wao ndio walikuwa na Yesu na hawakumuona kwenye ile kundi, lakini yeye alikutana na Yesu na Yesu akamnenea na akamwambia na akanena habari zake ya kwamba nitamfanya awe chombo, an instrument to carry my name to the Gentiles. I'll make him to be persecuted because of my name. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Na ili asijiinue sana,
Kwa sababu Mungu alimbeba sana, alimpeleka, haleluya, alimpa miba.
Hallelujah. Yes.
Bwana apewe sifa. Alimpa nini? Mwiba. Mwiba, mjumbe wa shetani, ili uwe ukimtorment.
Yes. Yes.
Aliomba Mungu mara ngapi?
Mara tatu.
Aondolewe huo mwiba, lakini Mungu akakataa, akamwambia neema yangu inakutosha.
Yes. Hallelujah.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Maana katika ule weakness, ile shida unapitia, ndipo neema yangu inadhihirika zaidi, ndipo ninakuinua zaidi, ndipo ninakubariki zaidi.
Yes. Amen. Yes.
Kwa wale ambao hawataki kustahimili, hii neema haiwezi wabeba.
Yes. Yes.
Bwana atuhurumie. Jioni ya leo nataka kuzungumzia kuhusu neema ya recovery, ya kurejeshewa, neema ya kurecover kile ambacho shetani ameiba miaka mingi.
Yes.
Bwana atuhurumie. Daudi akapursue, aka overtake them na akarecover. Hakuna kitu kilikuwa kimepotea, maana Mungu alikuwa pamoja nao.
Yes.
In the name of Jesus. Wapendwa, jioni ya leo nataka kukuhubiria kuhusu huyu mtu wa Tarsus, huyu mtu ambaye anaitwa Paulo, ambaye alikuwa wa Benjamin. Yeye kwa Uyahudi alikuwa Mwibrania, yule wa Ibrania. Katika sheria alikuwa amezishika sana, na katika habari ya dini alikuwa Mfarisayo. Alikuwa amepoteza mambo mengi sana na miaka yake akipersecute kanisa, lakini neema ya Mungu mwaka huo ikashuka ikamuinua. Alipolala Mungu akamuinua. Alipokuwa amelala Mungu alimumorot, Mungu alimtengeneza pale, Mungu alinena naye pale akamuinua. Bwana apewe sifa. Jioni ya leo nataka kuzungumzia, haijalishi ni nini umepoteza miaka hiyo yote, God is going to locate you. The grace of God will locate you. Neema ya Mungu itakubeba.
Amen.
Neema ya Mungu itakuweka katika kiwango ingine. Bwana apewe sifa. Huyu mtu maandiko yanasema hata kama alikuwa amepoteza miaka mingi, hapa katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza chapter number 15 verse number 10, maandiko yanasema ya kwamba yeye mwenyewe, it is by grace of God I am what I am.
Amen.
Bwana apewe sifa. It is by grace of God I am what I am. Hallelujah. Maana ni grace ya Mungu iliweza kumweka katika kile kiwango. Hajajivunia wala kuwa na kiburi, kwa sababu nguvu na neema ya Mungu ndio ilimweka katika kile kiwango. Tumpigie Bwana makofi mazuri. Makofi ya shangwe. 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 Shangwe mbinguni. Shangwe duniani. Shangwe katika roho zetu na katika maishani mwetu. Tushangilie, tushangilie, tushangilie. Haleluya. Usiangalie ati vyombo vimepotea. Tulihubiri kama hatuna. Tulitembea kuhubiri Injili. Tulienda door to door, hata huko hakuwa kumejengwa vile umeona kumejengwa. Bwana atuhurumie sana. Hakuna kitu hatukufanya kama hatuna hata vyombo. Bwana apewe sifa. Lakini neema ya Mungu ikatubeba.
Amen.
Haleluya. Bwana apewe sifa. Vitu ambavyo tulikuwa tunaona ni ngumu kuwa nazo, Mungu akatupea.
Amen.
Maana tulistahimili mateso na mambo ambayo tulipitia, tuliangalia msalaba.
Amen.
Haleluya. Hakuna kitu kizuri kama kumwangalia Yesu. Haleluya. Maana unapomwangalia Yesu, maisha yako yanabadilika. Haleluya. Kama kuna watu ambao hawawezi chezea Mungu, ni mtu kama mimi. Haleluya. Mimi siwezi, maana mimi ni mtu ambaye amepitia mengi na amepitia mambo ambayo ni magumu. Bwana atuhurumie. Haleluya. Kwa hivyo nguvu za Mungu na neema ya Mungu ndio imenibeba.
Amen.
Paulo anasema, it is by the grace of God I am what I am today. Bwana apewe sifa. Maana anasema it is by the grace of God I am what I am. Hallelujah. I am what I am. I am today. Amen. Maana si kitu alifanyia kazi, ni kitu ambacho ilishuka. Mungu akanena naye alipokuwa kule chini. Mungu akamzungumzia, akamwambia wewe utakuwa chombo ambao utapeleka jina langu kwa mataifa na nitafanya wewe uteseke kwa ajili ya jina langu. Bwana apewe sifa. Wapendwa, jioni ya leo Paulo alitengenezwa na Yesu. Neema ya Yesu ndiyo ilimbeba ikamweka katika kiwango ambacho aliweza kufika. Jina la Bwana lipewe sifa. Jioni ya leo nataka ukaelewe, unapomwamini Yesu, haijalishi mateso, haijalishi dhiki, haijalishi mambo ambayo unapitia, muamini Yesu. Ukimwamini Yesu, neema yake itakuweka katika kiwango ingine. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa nimekuelezea Paulo hangejisifu ama kujivunia mambo mengi, angejivunia Kristo. Haleluya. Maana aliitwa wakati hajui, yeye alikuwa anaenda mambo ingine. Haleluya. Alisetwa chini ili aweze kuinuliwa, hakuwa anajua, lakini aliwekwa chini, maana aliona mwanga, mwanga ukamwangusha, na sauti ikanena, Sauli, Sauli, kwa nini unaniudhi? Bwana apewe sifa. Wapendwa, jioni ya leo Sauli akabadilishiwa jina akaitwa Paulo, maana Mungu alimold jina lake. Bwana apewe sifa. Mungu hutengeneza majina, na ndiposa wale ambao wamesimama wametangulia hapa mbele yangu wamezungumzia majina. Bwana apewe sifa. Nimesikia watumishi wakizungumzia kuhusu majina, lakini majina, neema ya Mungu ikishuka, jina linatengenezwa. Wale huwa wanakudharau wanakupenda. Paulo alikuwa amedharauliwa, alikuwa anaitwa msaliti, alikuwa mtu ambaye alikuwa anaudhi kanisa na kutesa, alikuwa mtu wa kushika watu na kuwapeleka Yerusalemu wakateswa na wakauawe. Lakini maandiko yanasema neema ya Mungu ikambeba. Badala ya kuitwa Sauli, Mungu akambadilishia jina akamuita Paulo. Bwana apewe sifa. Jioni ya leo jina lako linaenda kubadilika, maana aliitwa Apostle Pauli. Kama vile Isaac alikuwa anasema, akauliza watu, mnaniita na mnanijua kama nani? Pastor Isaac. Kama vile Baba Melody amezungumzia hapa kuhusu jina na kuwa na jina nzuri na kule nje. Bwana apewe sifa. Wapendwa, nataka kusema Mungu hubadilisha majina. Mungu hubadilisha hali yako ya kulala, ya kuvaa na ya kuishi, maana neema ya Mungu huwa inabeba na kuweka mtu katika kiwango kingine. Wale ambao wamekudharau, Mungu anafanya wakupende, ni kwa sababu wanataka kuwa karibu na
Wewe wanakubali kukaa pamoja na wewe ni kwa sababu wewe una utukufu wa Mungu. Bwana apewe sifa. Wakati Paulo alipotokea maaposto wale wengine, maana alikuja na akasema sasa mimi ni aposto. Bwana apewe sifa. Apostle Paulo. Hey, huyu si yule alikuwa anaenda Damascus kupersecute. Mimi hata sitaki mambo yake. Anasema mimi nimegeuzwa, neema ya Mungu imenibeba. Mimi ni apostle, nilikuwa na Yesu. Akina Petro wanasema huwezi ukaitwa Petro. Hiyo sasa ni theology. Huwezi itwa apostle kama hujakuwa na Yesu. Lazima uwe umemuona Yesu. Anasema mimi nilimuona Yesu na nikanena na yeye. Wanauliza wewe wapi? Mpaka siku moja akanena akasema, nalimjua mtu mmoja, sijui alikuwa katika roho, sijui ama alikuwa katika mwili, sijui. Alinyakuliwa mpaka mbingu ya tatu na akaanza kunena lugha isiyo neno la mwanadamu. Na ili Mungu alikuja kwangu ili nisijiinue kupita kiasi, nalipewa mwiba. That one iko katika 2 Corinthians chapter 12. Nalipewa mimba, mjumbe wa shetani, ili awe akinitesa, to torment me. Naliomba Mungu aniondolee. Mara tatu nikaomba, Mungu akakataa, akasema neema yangu inakutosha. Na huyu Paulo nasikia alihubiri hivyo, scholars na theolojia na wale ambao tumesoma kama mimi, Bwana apewe sifa. Inasemekanaga akienda kwenye Injili alikuwa na ugonjwa, wengine wanasema ni kama alikuwa na kibaba ama ugonjwa fulani, kwa sababu ndiposa walikuwa na Luka kama daktari, maana alikuwa anamsaidia sana. Neema ya Mungu ilikuwa inamtosha katika Injili. Na ndiposa anasema hapa katika maandiko ya kwamba nalimuomba Bwana aniondolee, lakini Mungu akakataa. Huo mwiba ulikuwa ni ugonjwa, ndiposa anasema wa kunichoma kwenye mwili, to torment me, to torment my body. Nalimuomba Mungu mara tatu. This man was suffering, but despite suffering, the grace of God was sufficient to him. In the name of Jesus Christ. Day by day, he did exploits, great things in the name of Jesus. I am what I am because of the grace of God. By grace of God, I am who I am, what I am. Hallelujah. Hakuna mtu mwingine aliona Mungu. Maana alipotolewa kule aliingia kwenye Mungu miguu yote. Bwana apewe sifa. Nayo neema ya Mungu ikambeba. Hallelujah. Maandiko yanasema the grace of God was without no effect. Hallelujah. The grace of God was not in vain. Hallelujah. The grace of God was not what? Was not in vain. Yaani neema ya Mungu haikuwa bure. The grace of God was without no effect. Ilifanya kazi. The grace of God was not in vain. Haikuwa bure, ilimbeba. Bwana apewe sifa. Yaani alipopewa neema hakuichezea. Hakufanya nini? Alipopewa nini? Wengine wanapewa neema wanaichezea.
Bwana atuhurumie. Ndiposa nasema neema hiyo ya Mungu haikuwa bure kwangu. That grace was not in vain. Hallelujah. Tumpigie Bwana makofi mazuri. Makofi ya shangwe. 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 And his grace which was bestowed upon me was not in vain. The grace of God which was bestowed upon him was not in vain. The grace of God which was bestowed upon me was not in vain. Ile neema ya Mungu aliyopewa akakabidhiwa haikuwa bure. Nowadays tunapewa neema tunaifanya bure. Mungu atuhurumie. Ukipewa pesa, Mungu anataka kukuinua, wewe unakuwa mtu wa kufanya mkono hivi. Huwezi saidia mtu. Na ni neema hukuwa nayo. Ni biashara unafanya, hukuwa na customer ukitoka kwako nyumbani, hata huko unajua ni nani atakununulia. Lakini neema ya Mungu inaleta mtu hujui, anakuuliza hii kitu unauza pesa ngapi? Unamuuzia. Haleluya. Kuna wenye ninasikia wakisema, hey, hiyo nimeuza vizuri, nitoraga nũgũ. Katigwa mwamaugaga. Na wangĩ makauga nĩ ndagwĩra, nimeangukia.
Mwingine anasema ameua kenge.
Mwingine naye anasema ameua kenge. Na mwingine anasema amepata kismat. Bwana atuhurumie. Ni neema ya Mungu imebeba huyo mtu mahali alikuwa, ikamleta wewe huku unajua, humjui, anakuja na kununulia, alafu unasema umeua kenge ama umepata kismat ama umeangukia. Mungu atuhurumie. Hiyo neema isiwe bure. Wakati Paulo alipewa hiyo neema haikuwa bure. And the grace of God which was bestowed upon me was not in vain. Hallelujah. Alifanyisha kazi ya Mungu. Hallelujah. Alifanyisha kazi ya Mungu ndio izae zaidi. Hallelujah. Alifanya kazi. Hallelujah. Akamshukuru Mungu, akafanya kazi ya Mungu. Ile neema haikuwa bure. Wewe neema ambayo umepewa imekuwa bure. Even today when I was praying in the morning, I thank God because of the gift of life. And that is the grace. I thank God because of the gift of salvation. I didn't work for it, but that is the grace. I thank God because of the gift of the Holy Spirit, because I have received the Holy Spirit by faith, by grace of God. Bwana apewe sifa. Amen. Sasa kwa sababu nimepata kipawa cha Roho Mtakatifu, ninakichezea. Kwa sababu nimepewa kipawa cha wokovu, ninakichezea. Kwa sababu nimepewa kipawa cha uhai, the gift of life. Gift, hii grace ni unmerited favor. Bwana apewe sifa. Yaani unapata tu favor ambayo wewe hujafanyia kazi. Ni neema ya Mungu inashuka. Bwana apewe sifa. Alafu unaanza kuichezea. Paulo hakuchezea neema ya Mungu. Maandiko yanasema, and the grace of God which was bestowed upon me was not in vain. Hallelujah. Was not in vain. Wewe customer, Unamchezea, akilete pesa mwingine anapeleka kwa wamama wengine. Mungu atuhurumie. Anaacha wake. Mwingine akipata neema ya Mungu anapeleka kwa pombe. Mungu atuhurumie sana. Mwingine akipata neema ya Mungu hutamuona kanisani tena, atakuja wakati zimeisha. Bwana atuhurumie. Mwingine akipata neema ya Mungu hawezi kumtolea Mungu. Ikitolewa kazi ya Mungu, watu watazidi kuongea. Sasa tutatoa wapi hiyo pesa? Sasa hii pesa tutatoa wapi? Hii shilingi ni 500 tu inakosa. Nani tuchangie hiyo 500 ipatikane? Huwezi toa. Yaani watu wanakaa wakizungumzia 500 ama 1000, wanatoa jasho wakizungumzia kuhusu 1000. Mungu amekuwa mtu wa kushukuriwa lisaa moja, na all the provision that we have, he is the provider. He provides for us. Alafu unaongelesha, unakaa 1 hour ukiongea kuhusu the provider. Hii 500 itapatikana wapi na 1000? Na wewe una neema ya Mungu umepewa, badala uinuke umeseme mimi nitasimama hapo kwenye hiyo zamu. Wewe unakubali tu jina la Mungu linachezewa lisaa moja. Tukuruta ku kana andu no marute 100, wanaweza toa 100. Wakiambiwa 100 itatosha. Sasa tutafanyaje? Hii inamalizika 1 hour deliberating on one issue, discussing about what are we going to do to build the church. And you are in the position you can give. Mungu atuhurumie sana. Wapendwa, jioni ya leo, huyu Mungu kama ni mwanadamu angekuwa naumia sana, akiwa ameketi pale akisikia watu wakimjadili vile anavyochangiwa, na mwingine ameficha yake huko mfuko, ana 1000 ameficha huko, na yeye ndiye alimpea. Bwana apewe sifa. Wakati wa Daudi, wakati watu walikuwa wanatoa, walisema hii Mungu ni wewe umetupea na ni kwako tunafanya nini? Tunakutolea. Maana he is the one who has given us all the provisions. He is the owner of all things. When the grace of God is with you, hallelujah, and now you are earning a lot of money through business, through salary, you have to use that grace to serve God. Blessed be the name of the Lord. Do not take the grace of God in vain. Hallelujah. Usichukue hiyo neema ya Mungu bure. Ukitaka kuinua kiwango, if you want God to elevate you to another standard, you have to use the grace of God in a way that will please him, so that he may add more and more unto your life. Because when you use it in a well manner or in a good manner, he's going to increase and multiply it, and you have abundance of all you need. And you say, he is El Shaddai. He is more than enough, because he is a supplying according to his riches in glory. Hallelujah. Umekalia ngapi leo? Bwana atuhurumie. Lakini cabbage unayo, sukuma unayo, ugali uko nayo, watoto wanasoma. Huu ni nani amekupea? Ni Mungu. Mungu atuhurumie. Maandiko yanasema the grace of God which was bestowed upon me was not in vain, but I labored more abundantly than they all. No, yet not I, but the grace of God which was with me. The Bible says, I labored than all of them. I labored more abundantly than all of them, but not I. It is the grace of God. And it is the grace of God which Haleluya. Ati mimi nilifanya kazi kuliko watu hata wale walitangulia akina Petro. Bwana apewe sifa. Maana hata ilifikia kiwango huyu ambaye alikuwa akijiinua ako karibu na Yesu ambaye anaitwa ni Petro, siku moja Paulo akafika. Bwana apewe sifa. Alipofika kwa kundi la mitume akakuta Paulo na akina Barnabas na wengine. Ikifika watu wa mataifa wanajifisha, wanaenda kwa Waisraeli. Katika Wagalatia 2 ukisoma utapata hiyo maneno. Paulo alifikia Petro akamwambia, wewe ni mnafiki. Kwa nini unajifisha? Kwa nini neno hatukulisikia ya kwamba hii habari si sasa kwa Israeli mpaka kwa mataifa pia? Wacha unafiki Petro. Haleluya. Paulo akamkemea Petro. Na wakati Petro alipoona Paulo wakati wa kwanza, alikuwa amesema huyo sio mtume, hakuwa na Yesu. Kwa nini anajiita Yesu? Kwa nini anajiita mtume wa Yesu? Bwana apewe sifa. Lakini neema ya Mungu ilimbeba Paulo, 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 ikaweka kiwango ya juu, ikafikia makanisa mengi, akahubiria, akafungua makanisa mengi, akahubiria watu wengi kuliko hata hao walikuwa mbele yake mitume. Akafanya kazi kubwa sana, na ndiposa maandiko yanasema ya kwamba bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote. Haleluya! Nalizidi kufanya kazi kupita wao wote, wala sio mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Alifanya kazi kupita wote. Haleluya! Hata hao mitume wote, hata anakuta mwingine kama Petro anajificha ficha, kama vile kanisani kuna kuwa na watu wanafiki wanajificha ficha. Bwana atuhurumie. Ikifika ni wakati wa kutoa, unaficha 1000 upande hii, huwezi sema iko hapa. Bwana atuhurumie. Haleluya. Na ikifika na wakati wa kutoa, huwezi ukatoa kitu kinono. Unaweza ona mtu ana noti hapa, ana noti ingine, lakini hataki kugusa ugali na ya chapati. Unaona, unaweza ona hata mtu akiweka 20, 20 shillings ama 10 shillings. Bwana atuhurumie. 10 na 20 na una si kukosa, una 100 kwa mfuko. Kwani huu Mungu wako ni mdogo namna gani? Na amekupea neema, na unajua hata hii 20, Bwana apewe sifa, haiwezi kukusaidia nyumbani. Hii 20 zaidi, kile kitu inaweza kununua ni kidogo sana, 20. Hata saa zingine 20 hukosa cabbage wakati kuna jua. Bwana atuhurumie. Ikifika ni fungu la 10, huwezi mtolea Bwana. Mungu alikosa mwenyewe. Mungu alikosa mwenyewe. Aliumba wanadamu wakamwacha. They have forsaken God, ambaye ndiye uzima wa maisha yao. Kusaidia kazi ya Mungu, it is causing discussion. Yaani kuna mjadala, na mjadala unachukua muda mrefu sana. Kama Mungu angekuwa ameketi hapo pamoja na mimi angesema, ni hata sitaki hiyo pesa yenu, wachana naye. Kama mimi ndio nilikuumba, hata mshipa wa damu unapiga kutoka roho inafika kule. Kama mimi ndio ninafanya Mungu utembee, because by him we have our beings, by him we walk, we move, we have the life, because it's the giver of life and we have our beings. Anaweza sema, mmenijadili sana, muda umekaa mkinijadili tu ni saa moja, kaa hata hiyo pesa yenu sitaki. Hamjui siku moja aliambia Petro, Enda utoe moja. Wanakuuliza kodi, enda tega samaki. Bwana apewe sifa. Uende utoe kodi kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Ile samaki wa kwanza utaenda kwenye mto, uchukue, ufungue mdomo. It is written in Matthew 17. Ufungue mdomo, hiyo sarafu utatoa, uende utoe tax, kwa sababu muuni walikuwa wanamsumbua sana muuni. Haleluya. Akasema ni nani anastahili kutoa wageni ama nani? Akasema ni wageni. Basi akamwambia fanya hivi Petro, enda kwenye baharini. Ile samaki wa kwanza utatega, fungua wapi? Mdomo. Utoe nini? Dinari mbili. Bwana apewe sifa. Baada ya kutoa dinari mbili, uende utoe muni tax yangu na yako. Bwana apewe sifa. Because he is the owner of all things, he can command your ways towards abundance in the name of Jesus Christ. He is able to locate you and to set a standard upon your life. God has many ways. Ana njia mingi sana ya kudumisha mwenye haki. Haijalishi kuna ukavu namna gani, lakini Mungu ana njia mingi sana ya kudumisha mtu wake. Bwana apewe sifa. Tumpige Bwana makofi mazuri. Sasa wewe ukipewa hutaki, unataka kupokea neema ya Mungu bure. Kwa hivyo badala ya kuinua kiwango unashuka. Lakini Paulo alipopewa ile neema aliifanyisha nini? Baada ya kuifanyisha kazi, akafanya kazi kuliko wote wale waliomtangulia wote. Akafungua makanisa mingi sana, akahubiria watu wengi sana, wa Korintho, wa Kolosai, wa Thesalonike, hizo zote, wa Filipi, amen, zote Warumi, zote hizo zote akawahubiria na zingine mingi. Haleluya! Akawa ameinuliwa sana, lakini anasema sio mimi, ni neema ya Mungu iliyokuwa pamoja nami. Jioni ya leo, kwa sababu muda wangu umeisha na muda wangu umeisha, wacha nikomee hapo. Niseme hivi, nilikuwa ninaongezea neno la asubuhi, ndio tulikuwa tunaendelea nalo, the grace of recovery. Paulo akarecover vitu vyote alivyokuwa amepoteza miaka mingi kwa kutesa kanisa. Sasa akawa ndiye alibariki kanisa zaidi, maana ndiye alikuwa mtume mkubwa sana. Bwana apewe sifa. Alihubiri kuliko wote. He recovered. Hallelujah. Kukawa na recovery. Nawe kile ambacho umepoteza miaka mingi, ukubali neema ya Mungu ikubebe, ukubali kufanyisha kazi hiyo neema, utaweza kurecover in the name of Jesus Christ. Kwa hivyo ongezea maombi, ongezea kujitolea kwa Mungu, ongezea kumpenda Mungu. Ile neema umepewa ya kuwa hai siku ya leo, na hiyo neema ya wokovu ambayo umepewa, na hiyo neema ya kipawa cha Roho Mtakatifu, zitumie vizuri, kama vile neno lilikuwa linasema wiki ingine ya kwamba let us approach the throne of grace with confidence so that we may obtain mercy and find grace to help us in all time of our needs. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. We approach the throne of grace with confidence so that we may obtain mercy. We have mercy and find grace. Maana hii grace, it will help us in time of need. Hallelujah. Grace inatusaidia in time of need. Ndio inatubeba in time of need. Ndio tunaburudika, inatufanya tuburudike in time of need. So we approach, we approach, we approach the Obtain mercy, we find grace that will help us in time of all our needs. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, may we stand with our feet. Hallelujah! Kama unataka recovery, hiyo ndiyo neno la siku ya leo. Atukuzwe Mungu. Baba Mungu mwenye uwezo, wewe ni baba yetu ulikonto roborodoe abae maikontara karabaedo abara karamaikontara baradon livae maikontoi bae marabaedo biae masarabaedo mae kontoronaya. Father, we are before you, Lord. We are standing before your presence. This great day you have made for us. Before the throne of mercy, we are standing bound, humbling ourselves before you, God Almighty. And to whom you are glorious, you are mighty, and none like you, the King of glory, in the name of Jesus Christ. You are the one you have made us to be alive today. You are the one you have given us opportunity to stand before you, Jehovah God. We honor you. Twakushukuru Bwana. Twasema ni asante.
Asante Bwana.
Baba, neema hii ambayo unaipeana inatokea tu ghafla katika maisha ya wanadamu, inawabeba na inaweka katika kiwango ambacho unawataka. Ndiyo Baba, twahitaji siku ya leo neema yako ikatutoshe, tukapata kibali mbele zako Baba. Libarakaramaikontorodoe abarabaikontaya alabaido limarakaramaikontun. Ninakushukuru Mungu Bwana wa majeshi, tembelea watu hawa ewe Bwana, wanahitaji neema yako Mungu Bwana wa majeshi, wanahitaji katika neema ya kazi, wanahitaji neema ya kuinuliwa, wanahitaji neema yako ya uponyaji, wanahitaji neema yako ewe Mungu Bwana wa majeshi. Asante Mungu, wewe una uwezo na nguvu, maana neema yako ilimbeba Paulo, neema yako ilimweka katika kiwango ya kufanya kazi kuliko wote. Neema yako Mungu ilimtosha. Baba, tunaomba hiyo neema ikatutoshe, tuweze kurecover what the enemy has stolen for many years. We recover in the name of Jesus Christ. Thank you, Jehovah God, for the recovery. Thank you, my Father, for the recovery. Thank you, Jehovah Father, for the recovery in the name of Jesus Christ. The grace of recovery, the grace of recovery, the grace of recovery. We are asking for God. May you help us with this grace, Jehovah God, for the glory and honor of your holy name, in the name of Jesus Christ. Oigai Jehova, mulinzi wa maisha yetu, natangaza uponyaji, uponyaji. Pokea uponyaji popote ulipo kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Magonjwa ya Tumbo ikapone kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa ya kichwa ikapone, magonjwa ya kifua ikapone kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa na maumivu ninayaamuru yakatoweke kwa jina la Yesu Kristo, kama vile maandiko yanenavyo, by his wounds we have been healed. Be healed. Be healed in Jesus' name. Be healed in Jesus' name. Be healed in Jesus' name. Thank you, Jehovah God. Twakutukuza, tukuabudu. Asante kwa ajili ya neno lako. Tunajikabidhi mbele yako Bwana. Sasa tunatoka, ewe Bwana, tuomba uwepo wako ukawa pamoja nasi na katika nyumba yako milele na milele daima. Tupe wiki njema, wiki ya baraka na ya furaha. Tupeleke na uturudishe tena kwenye nyumba yako, tukikushukuru na hata tukilinua jina lako kwa ajili ya neema yako ambayo imekuwa imetubeba na nguvu zako ambazo zitakuwa pamoja nasi na ulinzi wa damu ya Yesu Kristo. Usafiri wote twauombea, tuomba neema ya safari, huruma ya safari, wema wako ukandamane pamoja nasi ewe Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru, tunakuabudu, tuomba kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya. Baba, tuhurumie na uhurumie nchi hii. Tuomba baraka zako zikashuke katika maishani mwetu, tuzipate na tufurahie, kama vile umenena ni mwaka wa mavuno, mwaka wa baraka mingi, mwaka ambao una neema na uzuri wako wa kiungu. Baba, sasa tunajikabidhi mbele yako. Sasa twajifunika na damu ya Yesu Kristo, wewe mlinzi wa maisha yetu, tushike mkono sasa Kristo, wewe mchungaji mwema, na ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Bwana awabariki sana wapendwa. Tumebarikiwa siku hii Mungu aliyetuandalia. Basi tumefika mwisho wa ibada.